Alafu ukitoka jela pia, ukitoka jela unapata kwamba rejection iko nje, watu wanakureject.
How was it wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe I was rejected.
What happened hiyo siku sasa unatoka jela, by the way?
Sasa unajua,
But then before that, like that very day, I know kuna ile time yako unajua kwamba time yangu iko karibu kufika ya kwenda nyumbani.
yes.
How was the feeling before now you take us through the reintegration program wakati ulirudi nyumbani?
Ni sawa. Unajua wakati unasikia siku zako zimefika, unafurahi. Unafurahi na unakuwa na huzuni wa mwisho. Wewe ndio mtu mwenye uko na huzuni zaidi, ama unahuzunika.
Kwa nini tena?
Kufurahi utafurahi siku yenye unajua imefika, utafurahi kwa muda, lakini siku ikaribia, ikibaki kama one week, utakuwa na huzuni zaidi.
Mbona?
Okay, utakuwa na huzuni na hivi, umefurahi unatoka jela, yes, lakini huzuni ya kuanza maisha utaanza namna gani?
Sababu jela umezoea kupewa food, umezoea wewe umekaa tu umetulia.
Food, everything is free.
So unakuwa na huzuni naenda tena kuhustle huko nje.
Sasa unaona, so lazima ninunue hii, ninunue hii, ninunue hii, ninunue hii, ninunue hii.
Nilipe rent.
Sina pesa, nitaanza namna gani? Especially ukisuffer rejection, I'm telling you is very tough. Kama mimi, it was tough for me. That's why I'm saying I stand strong with those people who are inside and they're about to finish their sentence. That Mungu anisaidie ni build a home, a halfway home. Mtu ambaye anaweza toka jela anatulia pale kwanza. Tukifanya reintegration, hii mambo ya kufanya reintegration direct, hata mnaweza uawa na mtu. I'm telling you. Okay, mi nilikuwa trustee. I was trusted in the prison kwa sababu ya tabia mzuri, nilikuwa nafuatana na maofisa wananifundisha.
Okay.
I also, mimi baada ya nilikuwa mwalimu pia pale ndani, nilikuwa nasaidia pia wafungwa wenzangu wale hawajui kuandika, hawajui kusoma, unaona. So nikawa nimepewa leadership, nimesimamia mpaka sehemu ya chakula, unaona, kama mjumbe wao unachaguliwa na wafungwa. So nilichaguliwa, si maaskari wanakuchagua, na wafungwa wenyewe, and then unasapotiwa na maofisa. Sasa nilikuwa na, I was a role model when I was inside there. So sikutaka hiyo kuwa role model ndani, nikikuja nje nikose kuwa role model. So I wanted to set that history so that niendelee kuwa mtu wa maana katika maisha, kwa sababu hii Kenya watu wanakimbia mbio sana. So wakati nilitoka nikakuja nikapata rejection, niko nje, so nobody was welcoming you, kila mtu anakuogopa, unaona, kila mtu anasema this is a bad person, kila mtu anasema ai, ametoka jela. And then unajua kule hiyo itikadi ya Waluhya ama maybe kimila fulani fulani, oh, lazima ifanywe. So me I was saved, so nikasema ai, why should I go for sijui mtoni, sijui nifanye nini? And then nikasema no. So kuna wale walikuwa na hizo feelings na kuna wale like in our family, yeah, so like mwenye alichukua huko hakuna.
So no one picked you. Hakuna mtu alikuchukua huko?
Mi nililetwa na maskari, lakini nilinunuliwa suti na baba yangu mdogo, my uncle, akanunua suti, akanunua, yeah, akanunua suti full mpaka kiatu, kila kitu.
Mpaka kiatu.
So nililetwa nyumbani. So even my mandugu zangu walinipita tu na gari wakiingia home, so sikuingia nyumbani, you see that?
Also kwa sababu kulikuwa na mila inatakana ifanye.
So vitu kama hizo. Sasa mimi nikasema I'm a saved person, I'm no longer a convict of culture and so forth. So nikasema no, I've prayed, we go to the church. So nikakuja CC, kulikuwa na fasting and praying. So nika fast, I prayed God, nikapiga magoti, nikaambia Mungu, what is happening? You break that yoke of rejection. I'm not part of it. I'm not part of the culture. Mambo ya kufanyika, sijui culture ifanyike nini.
So what was to happen in terms of culture?
So in terms of culture, just sawa, wanataka oh, sijui upelekwe sijui mtoni, usafishwe, sijui wache nguo, sijui so many things. Sasa unajua with our culture unafaa ufanyie hizo vitu huko ndio uunganishwe na familia, mnaweza kula pamoja,
Utembee uchi. Also hizo nguo zenye umevaa umetoka nazo jela inatakana uziache huko mtoni.
uziwache huko. So mimi nikaambia,
So wakupatie nguo zingine mpya huko ama?
so mimi nikasema hey, sasa already nimenunuliwa suti, nimenunuliwa everything.
So hiyo suti ndio ilikuwa uache huko. Ulikuwa uache suti jela.
I mean, huko kwa mto.
Kwa mto, mtu achukue, nipewe sasa suti, nipewe sasa nguo zingine.
Alafu sasa what happens? Like nguo zingine zenye utavaa kutoka kwa mto ukikuja. So ulikuwa uoge then.
Sasa unajua sasa because of that, so unajua watu wanakuogopa hujafanyiwa mila, vitu kama hizo, unaelewa? Watu wanakuogopa huyu mtu hajafanyiwa mila, haifai ku intermingle na watu sijui. Sasa mimi nikasema I'm a Christian bwana. I'm born again. Once you are born again, you declare yourself you are born again. Nothing like culture will hinder you na mambo ya Mungu. Unaelewa? Na huwezi mix things. So I was brought up as a straightforward man. So nikajua this is what is going to happen. Mimi naenda kanisani and the chapter will be closed.
Close.
Sasa ni ndivyo ndio nilifanya. So nikaenda kanisani nikaombewa.
So wait, wait, umesema brother yako alikuwa anakupita na gari tu akipita.
So
Kwani why is it like you didn't just come direct kwa nyumba?
Unajua sasa nakwambia kuingia kwa boma ni shida. Sababu even the officers were stranded, wasema bwana wewe you have suffered a rejection yenye mtu hajai suffer.
So wakati polisi walikuja, what happened?
Unajua mimi I'm told, nilikwambia mimi jela nilikuwa trustee.
Walikataa kuwafungulia?
Nilikuwa mtu mkubwa, yani kwa upande wa wafungwa nilikuwa the high disciplined person. Lakini pia si kuwa mtu wa kutolerate nonsense, because mimi kama kitu ni mbaya hata ofisa namkataza. There was a time hata commissioner alikuja huko wa jela akajaribu, amedanganywa. Sasa nikasema hapana, it is not like that, it is this way. Yani kwa sababu mimi I feel if you say something which is wrong, I will rectify you and then we move on, and that's my spirit. So wakati nimepewa gari nililetwa na gari mpaka nyumbani. So kufika nyumbani, unajua gate imekuwa closed, so nobody is opening the gate. Watoto wanaangalia kwa dirisha namna hii, over 10 years, 13 years, wengine wamezaliwa.
Hawakujua.
Oe. Unaona, hakuna mtu anakujua. Unaona? Sasa simu zinapiganwa tu, amefika ako area, sasa unaona vitu kama hizo. So the officers wale try as much as they can ili waweze kufanya nini, waweze kuniingiza kwa boma, but haikuwezekana. Ilibidi nipeleke kwa chief, nilipelekwa kwa chief, assistant chief. So yeah,
Wait, wait, wait. Umeletwa na gari ya polisi kwa gate nyumbani.
yes, nyumbani.
Wamekataa kufungua.
Kufungua gate hawakufungua.
Mmegonga, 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 wanawachungulia tu, hawakutaji.
Hakuna mtu alikutaji. Sasa sema niende nikae, iko nyumba ingine sehemu ya mbali, niende nipewe sufuria huko nijipikie huko. Yani unaona sasa hiyo rejection hiyo, yani you stay away,
Ujiishie huko because umetoka jela. We don't want anything to do with mtu umetoka jela.
that is it. Unaona nipewe kila kitu huko niende niishi huko.
So polisi walimaliza wakakudrop wapi?
So nikapelekwa kwa chief.
Wow.
So wakati nilipelekwa kwa assistant chief, I mean, nikapelekwa pale, tukaongea, chief akasema huyu ni mtoto wa hii boma, tunamjua baba yake na wanakataa tu, lakini sisi we know him, he's brought up here, my school here and everything is here. Sasa wacha tu, mambo itatulia, tutapeleka yeye. So nikakaa kwa assistant chief, nikakaa hapo, nikakaa hapo, baadaye akanipea mama mmoja alikuwa amesimamia kijiji. So huyo mama ndiye akanipeleka. So uncles bila alipiga simu nikiwa Nairobi, uncle alikuwa kuja anichukue, lakini kwa sababu alikuwa ameogopa, lakini he was willing to welcome me. Sasa alikuwa anaogopa atani welcome aje na tayari ameshakatazwa asini welcome. So akashika ujasiri that uncle of mine akasema wacha mtoto aingie kwa boma ya.
Yangu.
So tukarudi mpaka kwa boma, unaona, na akasema watoto waingie kwa boma, mtoto aingie kwa boma apikiwe chakula akule. Kama ni mila, let me have it. So ikabidi niingie, nipelekwe na mama. Huyo mama alikuwa amesimamia kwa hiyo area kama mama wa kijiji. So nikapelekwa, nikaingizwa, nikakaa. So nikakaa, akapiga order, pikia yeye, nikapikiwa, nikakula. So mama alipokuja, mama bibi wa anko yangu sasa alipokuja akanikaribisha, akaniombea, akasema kijana wangu weka hapa. So I stayed there for some time.
Wow.
Nilikaa hapo, nikaenda sasa nikaona sasa nimeshaingia, sasa nimekubalika, there's no problem.
At least for once umekubali.
So nikapewa room. So kupewa room, nikaambiwa hii room utakuwa unakaa hapa, kila kitu yako ni hapa, kukula unakula na sisi, wewe utakuwa unaangalia hapa, Uingie uzoeane, upate environment mpya. Unajua mahali umetoka ukuwa na good environment. So kumbuka nimekuwa na nguo moja tu peke yake.
Ndio unavaa ukirudia.
Sasa anko akatoka Nairobi, alikuwa ameenda Nairobi. So kurudi akaniletea nguo, akaniletea nguo za kuvaa. So alipoletea nguo za kuvaa, then alileta nguo longi tatu na nguo shati tatu. Zingine hata zingine atakuwa amenipea zenye
Is it maternal uncle or paternal?
Paternal.
Okay.
The brother to my dad.
Your dad. Oh.
So akaniambia, "Don't worry, you are our blood, tutakupeleka wapi? Jela imaanishi ya kwamba sasa that's the end of life.
That is the end of life.
You will pick up from here."
Exactly.
So akani keep on ananibeba kwa gari yake, tuna nini, tunaenda tunatembea na yeye hivyo hivyo, tunaendesha program zake, ananisaidia hivyo hivyo. So aka approach my dad, wakaongea kama kijana ako nyumbani, sisi tutakaribisha yeye. So mimi nikasema, okay, because it's my dad, sijaongea na yeye, let me just ninyamaze kwanza, ajue niko tu hapa. So nikamaliza maombi yangu, nikamaliza almost one month. So nikapigia dad simu, nikamwambia, okay, mi nakuja unikatae.
One month after jela haujaonana na dad.
Sijaona na dad, tunaongea kwa simu, lakini kuongea no.
Kwa nini alikuwa so agitated? Kwa nini alikuwa
Unajua sasa the pressure was from the brothers, the brothers and the sisters.
Your brothers. Your brothers or his brothers?
My brothers.
Your brothers.
So unajua sasa watu wanajua, okay, hii kitu inafanyika kwamba wakati unaenda jela unasahaulika. So hivi is about inheritance ama nini, we sasa wanaona sasa wanaona kumbe hata huyu mtu angekufia huko, unaona?
Oh, so it was about the inheritance. Tukule share yake. Tupate share yake.
Sasa unajua wakati wakuja wanajua mimi ni roho ya mzee. I'm the loved son of my dad. So wakaona huyu angekuja hapa atakosanisha mipango zetu. Unaona hiyo kitu yenye iko. So na mimi nikawa sina mambo mingi. Wakati nimeingia nika humble, nikakuja nikapiga magoti hapa nikamwambia dad, kama nilikukosea mahali unisamee. Kama nilikukosea anywhere, just forgive me and forget.
So,
Unaona? So mzee akasema, no, I don't have a problem, uniambie vile kulienda. So nikamwambia, but people fed me the wrong message. People fed me the wrong message. In fact, walimwambia nimepeleka mwanamke kwa lodging, nimeshindwa kulipa, nikashikwa. That was the story. So it was not, yani hiyo reality. Akasema sio hivyo, ati sio hivyo dad, it wasn't that way. Sasa me I rejected you because you have money, or how comes unaweza peleka msichana lodging na ukose kulipa? So how was it? Sasa nikampea the whole list. Nikamwambia even the officers are there, you can ask them what transpired. So my dad akasema okay, then I was fed with the wrong information. So definitely akasema, well, you are my blood, nowhere nitakupeleka. I have to be with you here now as I monitor you. So my dad took me to church, nikaombewa, nikakaa na kwa church. So nikawa na sasa, unajua ni wakati unakaa akili yako pia inapiga hesabu, because sasa kama ule msichana alienda, that's not the end of marriage. Sasa lazima niangalie vile nitajiinua kibiashara na pia ni vile nitajikimu.
Where did you get the capital to start a business?
Now I talked to my dad, nikamwambia we usinipee kitu kubwa because kitu kubwa italeta balaa kwa watoto wetu. Just nisaidie tu, unisaidie tu kidogo nifanye unipe tu ka department ya kurun maji. So nikapewa hii mfereji unaona hapo nje hiyo. So nikapewa na run maji sasa. So nikiuza hii maji nalipa bill, so ile inabaki kidogo
Najipanga nayo.
najipanga nayo, sababu kula na kula hapa kwa mzee. So najipanga kidogo kidogo. So ni baada ya hapa nikapeleka kwa bank, nikaanza kukopa pesa kidogo kidogo. So nikakopa kidogo 3,000, 5,000, 4,000, hivyo hivyo, 5,000, 20, unaona. So nikaanza kuweka biashara ya makaa hivyo hivyo, na hivyo ndio naona maisha yangu imekuwa ikichange. So nikapata huyu msichana, nikaongea na yeye, nikasema siwezi kuwa tempted tena, so let me have someone.
Ni mwalimu. Sasa nikasema, "Are you willing, bwana?"
Sikuwa tempted tena kufanya.
Unajua sasa kukaa peke yako, unajua sasa unaona, "Ai, nitakuwa tempted tena. Harusi nafaa kufanya, yes, as a Christian, lakini sasa sitaki, unajua kama una bibi hauna heshima. Sasa nikasema, no, for me to retain that dignity, wacha mimi nitafute msichana. So nikatafuta msichana. So nikaweka msichana hata probation, nione kama atakuwa kama yule ama namna gani.
Probation ya how long sasa? Ati nikaweka probation.
Tuko na one year, bwana.
Umemweka probation ya one year.
Probation one year, probation one year, nikaona ako sawa, nikatafutia hii kazi sasa anafanya through bishop.
Oh, ni mwalimu.
So anafanya, ni mwalimu, na tunasaidiana kimaisha.
It's really interesting that the integration part ilikuwa tricky on your side.
Very much tricky, very much tricky.
Oh my God, like one month. So kwa assistant chief haukukaa sana.
Sikukaa sana.
Ulikaa how long kwa assistant chief before uende sasa kwa uncle?
Home. Unajua ilikuwa one week, lakini not kwa assistant chief, yani ndio hiyo program iweze kufanywa haraka.
Ulikaa kwa assistant chief one week.
I was to stay outside one week kwa assistant chief, unaelewa?
Why?
Sasa hii one week ilikuwa nikae huko, lakini sasa kuna relative wetu, yani is not a friend to the family, ndiye alinichukua akani host for that one week, umenielewa?
Okay. So you were to stay one week wakipanga panga any family member mwenye anaweza kukuchukua.
Eh, unaona.
So your uncle opted to take you.
Yeah, it was for me.
So ulikaa kwa a friend?
Alikuwa ananisaidia from inside.
Okay. So ulikaa kwa friend for one week, then kwa uncle one month.
One week. He's still friend mpaka leo. Sasa kwangu sasa nikakaa one month.
Then now the family waka
Sasa unajua baada ya hiyo watu wakakuja ku reconcile. Oh, sorry.
So eventually wazazi baada ya kukubali.
Hata
So hakukuwa na vitu na mila or anything.
sasa hiyo iliisha because my parent, like my dad is a saved man. Sasa unajua sasa outsiders.
So they understood. Oh,
Outsiders ndo wanaleta huu akileta sijui hata vitu itafanyika nini na nini na nini.
your friends, I know before 27 you're still a young child.
A very young boy.
Like you had a group of friends and so how was it like when ulirudi kutoka jela, did they want anything to do with you?
Of course. In fact, wakati nilirudi kutoka jela nilimeet two friends. Wengine wale walitoroka.
Ah.
In fact, nilikuwa na msichana, she was a friend of mine, na alikuja kuniona jela. So wakati nilitoka, yeye alikuja kuniona by the way, hata akaniletea pesa jela kidogo ya matumizi kidogo ya kununua sabuni, na niliona ni msichana mzuri. According to me, niliona msichana mzuri, nikasema huyu hata nikitoka naweza mchukua, lakini bahati ikawa mbaya.
Lakini
Bahati ilikuwa mbaya, nilipata mtu amechukua yeye.
oh.
So sikuenda kusema tio, lakini hata yeye she was willing nimchukue. So nikasema hapana, sasa huyu wacha niwache tu. Unajua the problem is, unajua wakati uko jela, wewe kwa akili yako kuna vitu zina run kwa akili yako. Sijaoa, sasa unajua temporary family, sina bibi wa msingi. Unajua bibi ni kitu ya maana sana katika maisha ya mtu, especially ukipata mwenye ako serious is very very important. Unaona, lakini ukipata ule ambao hayuko serious, unapata amechukuliwa nini, sasa unakuwa na anaongeza a lot of stress. Sasa with my case, nilikuwa na watoto nje at that, unajua mambo ya vijana. Sasa nilikuwa nimezaa nje kidogo. Nilikuwa na watoto wawili, wasichana, very beautiful, beautiful ladies.
Okay. Different moms.
Sasa nikasema
Different moms or one mom?
from one mama.
Okay.
Yeah, she was a girlfriend, alipata na akazaa mtoto wa kwanza. So akawa ako na shida kidogo. Sasa akawa na shida, sasa nikasema sasa nitakusaidia namna gani, kuja ukae. She was not willing, ile Maslay Queen. So unajua Maslay Queen nowadays wataki kuoleka.
Sasa mimi niko serious, nataka kuchukua yeye, anakuja anakaa siku 2, anaenda. Mkono yangu ilikuwa mbaya wanawake. Sasa anakaa siku 2 anaenda, siku ya pili anaenda. Sasa nikasema, hey, hii sasa mambo gani sasa?
You got too much.
He takes my money, he goes away, namna hiyo namna hiyo. So nikasema it's okay. Let me niwachane naye. Kumbe amepata mimba ingine tena ya pili. So alizaa, ametunza mtoto, mimi nikiwa jela, watoto hao wawili wote.
Wow.
Ametunza tu, amekuwa bwana ingine. Sasa wakati amesikia anakuja, sasa nikamwambia, I don't want to make a scene. Sitaki ku commit adultery. You are somebody's wife. Sasa ile kitu yenye iko, wewe rudisha watoto. I'm ready to take care of them. Na hata kama hivyo, onyesha tu baba yao ni huyu. Definitely watakuwa na shida. So nimeintroducewa kwa watoto wakubwa.
So how old is the firstborn?
First one ni Melvin is about 24, 23 years.
24, 23. Second born?
19. Alizaa karibu karibu.
Wasichana wote?
Wote.
Wow.
Unaona?
So you feel like you missed a lot in your kids' life.
Of course, sana sana. Sasa mimi niliwakaribisha, by the way, nilisacrifice sana. Nikasema, vile mmekuja kuniona, that's good, I'm your dad. Mtu asikudanganya sababu baba wewe bado mdogo hivi. Abes, maisha ya jela si unakula vitu bila mafuta. Mafuta ni kidogo sana, unakontroliwa na daktari.
Wow. But walikukubali.
Wale nikubali, tukaongea tukaongea na nikamwambia you are free now, nimewaleta nyumbani.
So you have a relationship.
Tuliongea na with my dad, but dad akasema just welcome them. So nikawa welcome, nikamwambia you are free now. You can now come here anytime you want. Na mimi siwatoi kwa mama yenyu, but as long as you know that I'm your dad, sina shida, because you need to introduce yourself.
Yeah.
Hakuna haja ya kujificha, sababu at long last hata ule mtu akikaa na wale watoto anajua these are not your kids. Unaona? Yani anajua hii hawa watoto they are not my kids, they belong to somebody else. So wacha tu baba yao ajue. So mimi niliwajua wako wazima, wako sehemu za Migori. Wazima, wasichana wakubwa. Nilipata vitu zimechange. So nikapata nini, smartphone ziko, na imagine sikukuwa najua kutumia smartphone. Sasa nimefundishwa kutumia smartphone wakati nimetoka sasa. Tunaambiwa inafinywa hapa, inafinywa hapa, inafinywa. In fact wenye wananifundisha ni watoto wadogo. Wananiambia inafinywa hivi, inafinywa hivi, inafinywa hivi. So I was like, mambo imebadilika. So I was shocked because I used to see them too, lakini kuitumia sikuwa najua kutumia. So I started from there, nikalearn pole pole mpaka sasa naweza tumia smartphone. Na pia upande wa leadership, I've never voted for a governor, women rep, unaona. Na pia nilikuwa na shida sana kwa sababu mpata system ya leadership imechange, kwa sababu system ilianza 2013 after the promulgation constitution. So ikawa kuna governor, I've never voted for them. Ikawa kuna women rep, I've never, senator the same, sijai vote na sijai mingle nao. So nikawa niko na hiyo shida sana. So nikasema, sasa nitafanya namna gani? Because this is a new setup ambayo imeendelea. Hujui kazi ya governor ni gani, hujui kazi ya women rep ni gani, hujui kazi ya ward representative ya MCA. Walichange jina, wakati ule alikuwa anaitwa councillor. Walichange. So ikawa kuna hiyo complication. So nikakuwa introduced to sasa polepole, nikaambiwa hii ndio ofisi ya governor, hii ndio ofisi ya women rep, hii ndio ofisi. Sasa I was like asking, governor anafanya kazi gani na senator anafanya kazi gani? Unaona? Women rep naye anafanya kazi gani? So nikajua tu, oh, wameniambia women rep is stand for the women. Sasa kama is stand for, nikajiuliza swali kama, in fact I was asking my uncle's mother, mom, nikauliza sasa vile women rep anasimamia wanawake, anavotiwa tu for with the nini na wanawake peke yao. Akaniambia hapana, is across the board, kila mtu anamvotia as long as it's coming from your nini, your county.
County. Yeah.
So system ikawa imebadilika kabisa. Hata saa hii nilikuwa nashindwa ni kuanza kutafuta funds, nikitaka kutafuta youth empowerment, nikitaka kutafuta program zangu vile zinakuwa empowered, bado ninaenda kwa DC, sijui DC, bado nilikuwa kwa hiyo system ya kitambo, unaona. Nikachukua kitambulisho, kubadilisha kitambulisho, naona both side iko na picha mbili, hii ilikuwa na picha moja peke yake, na nimelipa 1000. Sasa nililia hiyo 1000. Yule ametoka prison analipa 1000. Sasa ile ID yangu ilipotea. Unajua, through the system mambo inakuwa mingi sana, watafute ID sijui ifanye nini. So ID yangu ilipotea, na ni wakati unataka nina utoke umechanganyikiwa hapa na pale. So kuja kutafuta ID tena nililipa 1000. Wakaniambia sasa, nikaona imeniuma sana kwa sababu unajua huko jela haututui pesa. Sasa nikasema ai, mimi as an ex-convict sina kitu tena, natoa 1000 wapi? Sasa inabidi uende kibarua ndio utafute upate, kwa sababu lazima uwe na ID. So hizo vitu zilinishock sana, na pia naona town ilibadilika, yani mambo imekuwa street imekuwa mzuri. Nilipotea Kakamega kwa sababu mimi Kakamega for the first time nilikaa kwa nyumba. Sasa nasema ai, sitaki kutoka, naweza potea because mambo imekuwa ngumu.
Oh my God.
Yaani mali niliwacha mapera, niliwacha nini, ilifyekwa maploti usiku.
Wow.
Unaona? So nilikuwa na hiyo problem. So kuadapt the new system imeni take time, lakini nimekuwa nikiadapt pole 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 pole, unaona? Imekuwa nikiadapt pole pole mpaka nimeingiziwa WhatsApp, nimeingiziwa Facebook, hizo vitu sasa nauliza vile wanafanya. Hata kutumia ilikuwa ngumu. I was very green kabisa, sijui anything about it.
Do you regret what you did yenye ilifanya ukakupeleka jela?
Of course, yeah, mimi ni regret sana. In fact, kwa program zangu niko na a slot program ambao nimeizindua, nataka kuizindua if God willing. Inaitwa Men Champion for Gender Based Violence. We men now, we should go, people who have no, wale hawajakuwa affected hawajui. Sisi wenye tumekuwa affected na hii tunajua vizuri. We are the right people to send the message now. So niko na hiyo men championing for the gender based violence. That is my, also I have that program. Although bado financially I'm still down, I cannot do it, but I'm doing it underground. So when I see somebody fighting a woman, I namwambia bwana, this will lead you to a bad place. Don't do this. When I see somebody is violating someone's rights, especially with women, so I say, no, we're doing a wrong thing. This is not the right thing. You should do this. You should advise, put things on the table, have a diplomatic talk. Don't beat a woman. Don't do this. You know? So I'm also championing for that.
What about the government?
Government should put more resources in the prison, because prisoners got little resources to rehabilitate prisoners, and prisoners are coming in all the time. And you'll realize that in the prison, there are people who are coming in, going out, coming in all the time. They are being released, they just go back in the prison. This is the failure of the government. Because if government has got enough resources, they should look for a way on how prisoner can get employment after imprisonment, on how prisoner can get capital to start up what they have learned from inside. So the prisoner should not come out and start loitering around. That will also make him to recall what was inside there.
Yeah.
And he will definitely go back. So the government should look away. Kama ni, if it's about to provide tools, the government should facilitate full tools to equip the prisoner so that by the time he goes out there, he should identify somewhere where he can start his work, his own way of living. The county government should open up windows and doors So that they should be able to absorb the ex-prisoners. Because they are people like any other people. They are our brothers, they are our sisters. We should not neglect them. We should not take them as if they have done something which is wrong. Ule mtu mwenye huwezi kutana naye mwenye amekufa. The person mwenye amekufa, you cannot meet him again. But somebody who is still walking is helpful to you. If you help him, you've helped the world. If you help him, you've helped the life. So that is what I message that I can send to both government. So they should put more resources to make sure that rehabilitation takes place well. And these resources, they should be well monitored when they go to the prison. They should be taken care of to make sure that when we are going to reintegrate prisoners, these resources have been used fully, not partially, but fully. See that? Also, the government, before they do reintegration, they should have counselors to do the family link, to survey, to look at the situation around, to link the family with the prisoner. Not just to take a prisoner and leave him like that. Tunakupeleka nyumbani. And then what will happen kama kitu imfanyikia? So the security will go back to the prison, but the person who is going to remain there, sasa hatuwezi, we cannot lose two people at once. No. And you cannot lose this life. This life is very important. That's what I can tell the government.
Wow.
Yeah. Because the person who is released is good to the community, is going back to the community, is going to work to the community. I've got so many ex-prisoners in my organization who are doing well. Some are mason, some are carpentry, some are doing very well, good work. Because I do survey and take the right person.
So currently, how many ex-convicts do you have?
Like now I have most, probably have 12. Yeah, 12. Some are in Kisumu, some are here in Kakamega. Yeah.
Your last message maybe that you've not told us as we end the show.
As you end the show, kindly I would like the world, or all well-wishers, those who wish to support me in this program, because my desire is to build a halfway home. I'm doing it because of the rejection that I suffered through. I don't want any prisoner to suffer that, to pass through the line that I passed through. Let us have a good home, a halfway home where prisoners can rest before we do the family link, as we are still doing reintegration. Also support my program to instill hope to the prisoners and these street children. If someone will come out and say he's ready to support me, I'm willing. The doors are open. I'm a transparent man. I do my things transparent, openly. As long as he has my vision, we will go far. And we will not only here in where I've started it in Kakamega or in Kenya, we will go far. And we will see people joining us to change the world. We must fix the world. And we must make sure that our people get rehabilitated. Those who will wish to support me, we have the pay bill number. If you feel like maybe you want to donate anything, you don't want to donate clothes, the way I've said that prisoners, ex-prisoners, when they are going back to the society, they don't have anything. So you want to donate toolbox, you want to donate clothes, you want to donate anything that God has touched you with. You want to donate some little fund, you can come in here in Lurambi. You will get me. I have an office here. If you have something, you can drop in the pay bill 400 200. That is the cooperative bank. So if you drop there, I will get it and I will appreciate you. Thank you very much.
Huyo amekuwa ni David Okwemba akitueleza stori yake kuhusiana na kufungwa, kuwa pale jela na baadaye kuachiliwa, na hivi sasa yale yote ambayo anajihusisha nayo hapa Maraba.
Eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.